Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naanza kunudhumu kwa isimu yake Karima, Mola mtukufu wa milele mwenye dawama. Zimewaenea watu wote zake neema, swala na salamu kwa mtume zende daima, na jamaa zake na sahaba tuwasalie, tupate akheri miongoni mwao tungie. Siku ya kiyama wasimame watuombe, tupate nusura siku nzito ya jahannama. Haya yanatosha sendi mno kwa dibaji, kwani nina mambo napenda kuyahitaji. Ni hadithi njema ya usiku wa Miraji ya mtume wetu mpandishwa katika sama. Ilipowadia Mola wetu kudhihirisha cheo cha mtume, Jibrilu alimshusha, akaja nyumbani kwa mtume akamwamsha, ondoka silale, Mola wako akuita hima. Alipoamka Jibrilu alipasua kifua cha tumwa, taka zote akaondoa, kisha kikajazwa kila mema kile kifua. Akaja Buraki mbele yao akasimama. Jibrilu kasema, Mola wako akusalimu, tumekuja kuita twende nawe kwake karimu. Upande Buraki kwa heshima na taadhimu, Buraki ni nyama ametoka katika sama. Wakenda kwa mbio wakafika kwenye Madina. Jibrilu kamba, shuka hapa muombe Rabbana, swali kwa vizuri rakaati mbili za suna, kisha umsifu Mola wako kwa sifa njema. Wakashika njia wakafika Jabali Turi. Jibrilu kamba, swali hapa upate kheri, hapa ni mahali Maulana Mola Qahari amemsemeza Nabii Musa maneno mema. Wakafululiza wakafika Baiti Lahamu alipozaliwa Nabii Isa wa Mariamu. Jibrilu kamba, swali hapa penye makamu, muombe Rabbuka hapa pia mahala pema. Na katika kwenda wakaona watu njiani, na kijinga chake amunguze na bilamini.
Jibrilu kamba soma dua omba Manani, nabii akaomba Mola wake akakizima. Na katika kwenda wakaona jini njiani, na kijinga chake amunguze Nabil Amini. Jibrilu kasema soma dua uombe Manani, nabii akaomba Mola wake akakizima. Baada ya haya mambo mengi wakayaona, wakaona watu wakipanda mara huvuna. Jibrilu kasema watu hao mujahidina wendao jihadi wajaziwa mema daima. Baada kidogo ikanuka harufu nzuri, Jibrilu kamba ni harufu ya mwenye kheri. Msusi wa nywele akisuka watu vizuri, binti Firauni akisuka kwake daima. Alipomchana na shanuo likamwanguka, msusi kasema Firauni amepotoka. Binti Firauni alinuka akaghadhibika, takwenda mwambia utaona chako kiyama. Habari zikenda Firauni akasikia, akawakusanya mke mume na wana pia. Ndani ya mafuta yenye moto akawatia, ni kaburi lao lifukalo harufu njema. Na katika kwenda waliona watu wazima vinapondwa pondwa vichwa vyao nyundo za chuma. Jibrilu kasema wasoswali swala daima, ndiyo jaza yao hewajaziwa kesho kiyama. Na kisha wakenda wakaona wasiowema wanalishwa moto mishubiri na michongoma, wapigishwa nyinda utasema wana wakima. Jibrilu kamba wasotoa zaka nasema. Baada ya hapa wakaona walao nyama wanalazimishwa kula mbovu waache njema.
Tena Mwabana,
Jibrilu kamba ni wazinzi wasiokoma, wake na waume wazinio dom daima.
na alhamdulillah tuliweza kwenda kutabaruku kwa kusoma katika mji mtukufu wa Tarim kwa shekhe letu Al-Habib Umar katika mwaka wa 2012 na
Na kisha wakenda wakaona mto wa damu, muna watu ndani wegelea wa kila sumu.
2015 ndio tukatoka. Khadimukum Faisal Muhammad Al-Amudi.
Jibrilu kamba watu hao wala haramu, mali yao yote Kwa haramu wameachuma. Na katika kwenda waliona watu wabaya wakikatwa ndimi kwa mikasi zikirejea, ndiyo hali yao wakikatwa ndimi humea. Jibrilu kamba wazuwao wanaposema. Na kisha wakenda wakaona watu njiani waparurwa nyuso kwa makucha wataabani. Jibrilu kamba wasemao watu pembeni watafufuliwa, henyuso zao hazina nyama. Na katika kwenda walikuta mitume pia, akawamkia kwa salamu wakaitikia. Kisha akafika nyumba kubwa akaingia Baitil Muqaddasi, nyumba njema yenye heshima. Walipowasili msikiti wenye baraka, waliona nuru pande mbili kimemetuka, nuru ya kaburi la Daudi alotukuka, na ya pili ni nuru ya kaburi la Mariama. Wakangia ndani wakasali rakaataini, kaona mitume imejaa msikitini. Jibrilu hapo kainuka akadhini, akakimu swala, hawamjui nani mama. Jibrilu kamba waambiwa utakadamu, na mitume nyuma yako wewe ndiwe imamu. Ukubwani wako na heshima na taadhimu, kesho utakuwa muombezi wa wote umma. Baada kuswali kila mtu akashukuru neema za Mungu Mola wake Mola Ghafuru, na kila mmoja neema yake akadhukuru. Neema za tumwa zikazidi zao neema. Kisha ikashuka miraji ngazi thamini, imepambwa fedha na dhahabu na marijani. Akapanda tumwa Muhammadi hata mbinguni, wakapiga hodi waingie katika sama. Wakambani nani mwenye nuru yene sama? Jibrilu kasema muombezi wa wote umma. Akafunguliwa kwa haraka na hima hima, wakampokea kwa heshima na taadhima. Tumwa kamuona baba yetu tumwa Adamu, akamwamkia mamkio ya Kiislamu.
Kamba marahaba mopokea yako salamu, ndiwe mwenye mbele na mitume yote inyuma. Kisha wakakwea wakafika wingu wa pili, kabisha mlango akaingia kama wali, kamuona Isa na Yahaya wote wawili, sura zao moja kama ndugu baba na mama. Na wingu wa tatu wakaingia kwa taadhima, Nabii Yusufu wakamwona na sura njema, akaanza salamu tumwa wetu ndiyo heshima, akakaribishwa akawekwa mahala pema. Kisha wakafika wingu wane wakamuona Nabii Idrisa, watano Nabii Haruna, uwingu wa sita Nabii Musa bin Imrana, wingu wa saba Burahimu mwenye adhama. Kisha wakakwea wakaona hapo walipo Baitil Maamuri imekaa chini ya pepo. Wakangia ndani wakaona mahala hapo safu 70 za malaki viumbe vyema. Kisha akataka kuonyeshwa moto mkali, kaona vituko na adhabu ilo kamili. Moto unawaka kuni zake ni majabali, na watu wabaya waasio Mola daima. Kisha wakafika kwenye pepo nzuri sana, wakaona mambo hapana aloyaona, wala mayawaza kwa moyoni kamwe hakuna, wala msikia mambo hayo akayasema. Baada ya hapa kapewa aliyopewa mambo matukufu mfano we hutoujua. Akapewa sala 50 akachukua yeye na umati wake wote wapate neema. Alipomwendea Nabii Musa alimwambia, swala 50 kila siku zinaudhia, bora urejee Mola wako kwa kukombea, wapunguzie, Mola wetu ana rehema. Tumwa karejea kamuomba Mola Karima, anawaombea takhafifu wapate umma. Akapunguziwa na Mola we mwenye rehema, zikawa ni 5 na tuswali basi kwa hima.